Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad man hudiya ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji qawim. Amma ba'd, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake kufikisha sehemu kama hizi wakati kama huu ndani ya msikiti kuweza kukumbushana, wadhakir fa inna dhikra wadhakir in nafati dhikra, tukumbushe ukumbusho utafaa, na tukae ndio na faida kabisa ya itikafu, sababu ukikaa msikitini tiania wakaa itikafu utapata thawabu. Tiania wangojea swala ya Isha utapata thawabu, sababu madamu uko msikitini iliyokufunga ni swala, basi wewe uko ndani ya swala. Utiania ya kuwasikiza mauidha pia nao utapata thawabu. Na sisi tukiswali siku zote tunasoma Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha ndio ummul Quran, ndio ummul kitab, mama wa kitabu, mama wa Qurani. Na Suratul Fatiha ndio katika zile aya sab'ul mathani, laqad atainaka sab'an min almathani wal Quran alazim. Na kwa Mtume amepewa aya saba zenye sifa, aya saba zenye kukaririka saa zote, na Qurani iliyokuwa kubwa. Japo na Fatiha katika Qurani, lakini ikahusishwa ule uzito wa Al-Fatiha, ikatajwa peke yake, kisha ikatajwa na jumla ya Qurani mzima. Suratul Fatiha ukisoma kila siku unamhimidi Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe, mfalme wa siku ya Kiyama. Peke yake unamwabudu, peke yake unataka msaada. Hizi za kwanza msifu Mwenyezi Mungu, muhimidi Mwenyezi Mungu. Mungu ndo Rabbil Alamin, Mungu ndo Rahman, Mungu ndo Rahim. Kisha msifu Mungu kwa ni Maliki Yaumiddin. Kisha unakuja Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa kipande cha Mungu, kipande cha wewe mwenye kuswali. Ibada anafanya Mungu na mwenye kutaka msaada ni sisi binadamu. Kisha ukaja mahali ukamwambia Mwenyezi Mungu, ukaomba ili ombi na la ihdina siratal mustaqim, kwa Mungu tuongoze njia iliyolingana. Na hawa wenyewe wakwambia hii ni fili, ni filu amri, lakini ina maana ya dua, kwa sababu Mungu haamrishwi, wamuomba Mwenyezi Mungu. Kisha na wewe madamu uko katika swala, ni katika alama uko katika njia iliyolingana, lakini kwa muombe Mwenyezi Mungu akudumishe dawimna wathbutna ala sirati mustaqim, kwa Mungu akudumishe na akubakishe, akulazimishe uwe katika njia iliyolingana, kwa sababu leo waweza ukaswali na kesho ukaswali, pengine wale wengine tulioanza nao kuswali leo hawaswali tena, wameshindwa na kudumu na hili swala, kwa sababu wenye kufanya mambo ni wengi ya kheri, lakini kumaliza ndio kazi, kufikia mwisho ndio kazi. Wenye kusoma ni wengi, lakini wenye kusoma wakamaliza akafikia ni kidogo. Na lao ingekuwa kila watu wasoma na kila asomaye amefika, ingekuwa tuna wanazuoni wengi, ingekuwa tuna madaktari wengi, lakini maana kwa idadi ni ndogo, kwa sababu wengi washindwa kufikia. Kwa hivyo neno la kudumu katika Siratul Mustaqim ni neno kubwa, na Siratul Mustaqim wenye kutafsiria, wenye kutuambia ni alislam, ndio Siratul Mustaqim, ni kwa kudumu katika dini iliyolingana. Na kwingine tukaambia wa'tasimu bihablillahi jamia, tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu, wenye kutuambia ni dini ya Mungu, wenye kutuambia ni Qur'ani, na zote ni moja. Dini ndio Qur'ani, Qur'ani ndio dini.
Kila ukiswali unamuomba Mwenyezi Mungu akudumishe katika njia iliyolingana, na njia hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hana shaka nayo, sababu Mwenyezi Mungu ashamwambia wa innaka la ala huda mustaqim wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim wa innaka la tad'uuhum ila siratin mustaqim. Mtume ashaambiwa yeye katika huda mustaqim, ashaambiwa yeye alingania watu katika njia iliyolingana. Kwa hiyo je, sisi tuko katika njia ya kulingana? Na ikiwa tuko katika njia ya kulingana, basi tudumu nayo, tusiwe leo tuko kesho hatuko. Maanake leo twafanya, kesho tuacha kufanya. Ukifanya jambo lingana nao, usibadiliki, uwe na thabati, uwe ni mwenye kuthubutu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, dharaba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabit wa faruha fi samai tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wa daraba Allahu mathalan kalimatan khabithatan kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawari yaslawnaha fabisa alqarar. Mwenyezi Mungu akatueleza akatupigia mfano neno zuri la Uislamu, neno zuri la imani, neno zuri la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kama mti uliokuwa mzuri, mti wenye matunda, mti uliomea mizizi yake ikafika chini, mti wenye matandu mpaka juu yaliyotawanyika, mti wenye kuzaa kila mwaka mara mbili yaleta matunda yake. Ili ni mifano tufikirie. Na Mungu akapiga mfano wa neno baya, neno la ukafiri, neno la kumkataa Mungu, ni kama mfano wa mti mbaya umesumuliwa ile mizizi yake katika ardhi, hawezi kusimama ule mti. Kisha Mungu akasema, thabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuweza kuthubutisha wale walioamini kwa neno thabiti la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika uhai wa dunia na katika akhira. Na Mungu fanya atakavyo. Na wale wenye kubadilisha msimamo Mwenyezi Mungu wakaingia katika ukafiri, wakaingia katika maasi, Mwenyezi Mungu huwabadilishia Uislamu wao ukawa ni ukafiri, neema ile ikawa ni mateso, mwisho wao wakaingia katika moto ambao kwamba ndio mwisho wa mashukio ubaya wa mtu. Neno tunalosaidia sisi ni kuwa sisi tuwe na alqaulu thabit, tuwe na alfi'lu thabit, tuwe na thabati, tubaki katika dini. Na hili ni jambo kubwa sana, sababu tunasema Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kuweza kututhubutisha. Binadamu moyo wake wazunguka, na Mtume kwa saa zote Mwenyezi Mungu, muqallibal qulub thabit qalbi ala dini, uthubutishe moyo wangu juu ya dini yako. Na sisi hatukupata tabu, watu wa nyuma walipata tabu. Nabii Ibrahim alikataa masanamu akapigana na wao mpaka mwisho akaambiwa hariquhu wansuru alihatakum kuntum fa'ilin, mchomeni Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akakubali kuchomwa, lakini ule ulinganifu wake uko pale pale, na kwa ule msimamo wake alipokuwa tupo ndani ya moto asema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu akamwambia ule moto, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wale watu waliomwamini Nabii Allah Musa, wale waganga, baada ya kuona miujiza ya Nabii Allah Musa, ule Firauni alimwambia mmemwamini yeye kabla sijaruhusu nyinyi, mtaona nyinyi mtafunga kwenye magogo, na baada ya kuwafunga mtakata viungo vyenu, mko ala khilafu, mkono wa kulia gula kushoto, tukata mkono wa kulia na gula kushoto, mkate gula kulia mkono wa kushoto, kiungo kimoja huku kimoja huku, mtakatakata, muone adhabu yangu. Wale kumwambia fanya utakavyo kufanya, sisi tushaamini hii dini na tushaona usawa kwa hapa, sisi tushamwamini Mungu wa Musa. Watu wamebakia kwa msimamo. Ukiangalia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Sayyidina Bilal, kina Sayyidina Khabbab, Sayyidatuna Sumayya, Sayyidina Ammar bin Yasir, wote wale waliteswa, Tena Bilali kama tunavyojua alikuwa akiwekewa jabali la moto, na yeye katika jua mlima akiwekewa jabali juu ya kifua chake, na akisema ahad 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 ahad. Akataa kama kufuru Mungu, amini kwa Lata na Uzza, sema ahad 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 ahad. Sasa ule ndio itwa nini? Msimamo. Kwa hiyo hata ukaadhibiwa, msimamo wako uko pale pale. Hata ukawa na njaa, utakaa na njaa yako pale pale, lakini msimamo wako uko pale pale pale. Usibadilike kwa sababu ya taabu, usibadilike kwa sababu ya shida, usibadilike kwa sababu ya njaa, usibadilike kwa sababu ya msaada, usibadilike kwa sababu ya pesa, usibadilike kwa sababu ya kutaka utajiri, usibadilike kwa sababu huwezi dharubu, usibadilike kwa sababu wazengea tonge. Wewe uko tayari kubadilisha dini yako kwa sababu ya kula. Kuna sehemu waliyadhu billahi min dhalika, watu wameacha Uislamu kwa sababu ati sababu ni kwamba makafiri ndio watusaidia, watu wa makanisa ndio wamekuja kutupatia chakula, ndio wanasomesha watoto wetu. Akiugua anapandishwa mpaka ndege, anapelekwa miji mikubwa kama kwa anapelekwa Nairobi atibiwa, kwa sababu ya kukua asaidika mtoto wako, umekubali kuacha dini yako. Au mtoto aacha dhehebu iliyokuwa sawa na mwenendo wa wazee uliokuwa sawa kwa sababu ya shida. Kule mtoto wangu atasomeshwa bure, kula bure, vitabu bure, halipi fee, halipi hivi, atakaa boarding, halipi chochote. Lakini amekweli kuna bure bure bure, sote nakwambia bure ya songa. Kwa amepelekwa ile bure, maanake ataka kumharibu fikra yake, ataka kumharibu ile msimamo wake. Yote ni msimamo. Msimamo ukiwa wewe umeamua kuja msikitini kuswali, basi usikosekane vipindi vitano siku zote. Sio leo tutakuona msikitini, kesho ukosekana msikitini. Siku mbili tutakuona alfajiri, siku tatu tutakosa swala ya alfajiri. Wiki moja tutakupata kwa jamaa, wiki nyingine wakosa swala ya jamaa. Siku nyingine tutakuona msikitini, siku nyingine huonekani msikitini. Sio msimamo. Na Mwenyezi Mungu asema innal insana khuliqa halua idha masahu sharru jazua wa idha masahu khairu manua illa almusallin alladhina hum fi salatihim daimun. Kwa wale ambao kwamba binadamu asokuwa na pupa, asobabaika, binadamu ambao kwamba akipatikana matatizo na shida hababaiki, binadamu ambao kwamba hana uchoyo, hana ugumu, ni yule ambao kwamba akiswali huswali kila siku, muwadhaba, naendelea kuswali kila siku. Mtume aliwahi kumwambia sahaba wake mmoja, akamwambia la takun mithla fulani kana yaqumu laila thumma taraka, usiwe kama fulani fulani kwa kiamka usiku akiswali kisha ameacha. Ni afadhali kila siku uamke uswali qiyamul laili raka mbili mbili za kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq, lakini hazikosekani, kuliko siku nyingine waswali suratul Baqara na Al-Imran na An'ami na Anfali na Tauba, siku nyingine walala flat, huna qiyamul laili, huna salatul fajr. Na ni makosa pia uamkie qiyamul laili ukose alfajiri, na afadhali ulale basi, au tegea wakati. Sasa ni saa 10 karibu na alfajiri, fanya qiyamul laili, some karibu alfajiri, uingie msikitini, uzikusanye zote mbili, upate qiyamul laili, upate na swala ya alfajiri kwa jamaa. Na hizi ndo swala mbili nzito Mtume tuambia, alfajiri na isha. Swala hizi ni athqalu salati ala almunafiqina, swala nzito kwa wanafiki ni swala alfajiri na asubuhi kwa jamaa. Kitu ataka kudumu, nakwambia habul amali ila Allah adwamuha wa in qalla, amali zinazopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni zenye kudumu, hata kama ni chache, lakini udumu nazo, usishindwe. Angalia Sayyidina Abubakar Siddiq alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walirtadi, walioacha Uislamu, wengine walikataa kutoa zaka. Sayyidina Abubakar akasema lau manauni iqalan, lau wamenikataza zigombi vidogo, vibuzi vidogo tu. Wengine nasema la, lau kwa ule ukamba wa mbuzi na ngamia hutolewa zaka, wakakata kutoa ule ukamba, ngala piga vita. Akapigana vita kwa sababu kurudisha msimamo. Angalia Imam Ahmad bin Hanbal wakati wa khilafa ya Mamun, ilipokuja fitna ya kwa Qur'ani ni makhluk, waseme Qur'ani imeumbwa. Sina Imam Ahmad akakataa. Yule mbedui akamwambia, afadhali uwawe shahidi au ishi ni mtukufu, lakini ukikubali wewe ni kiongozi, watu wote watapotea. Imam Ahmad akakubali kuteswa, Akakubali kufungwa, akakubali kupigwa, lakini kusema Qur'ani ni makhluk hilo akataa kusema, sababu msimamo ni kuwa wewe hata kama utakufa na njaa, msimamo wako uko pale pale. Na siku zote innamal a'malu bil khawatim au innamal a'malu bi khawatimi, amali huangaliwa mwisho. Utaangalia wewe mwisho wako umeishia vipi? Umeishia na swala, umeishia na kusoma Qur'ani, umeishia na kufunga, umeishia na kutaja Mwenyezi Mungu, umeishia kwa kutoa sadakati, au mwisho wako umeishia wapi? Sababu binadamu hajijui. Mtume sasa mmoja wenu atafanya amali mpaka baina yake na pepo ni dhiraa, baina ya pepo ni hivi tu, afa ingie peponi. Lakini kwa maandishi ya Mwenyezi Mungu atakuwa ametangulia, atatupa zile amali. Hatumkosi msikitini, yupo hawati jamaa, alikuwa akija Juma, alikuwa akikaa itikafu, alikuwa akitoka tablighi, alikuwa akisoma Qur'ani, lakini maskini akufa baa, waliyadhu billahi min dhalika. Sababu ule mwisho hujulikani mtu atakwenda kuishia wapi. Na kuna wengine mtu ambaye kama ni mlevi, ni mzinifu, ni hivi, lakini mwisho huacha yote yale. Maskini bwana, ule bwana bahati yake angufa ndani ya sijda, ndani ya swala, kusujudu amekufa, watu ngoja ainuke, kumbe ndo ashakufa, akishtuliwa ameanguka. Maana kitabu kishaandikiwa yeye huyu ni mtu, sababu hajulikani. Kuna watu kadhaa ambao kwamba walikuwa ni wema, ni wachaji Mungu, ni wanavyoni, ni mawalii, lakini walikufa kanisani na msalaba shingoni. Na kuna wengine walikuwa mapasta kubwa wakijenga makanisa, walikuwa ndio wenyewe wakiita ni wachungaji wakubwa, lakini mwisho wao wamekufa katika Uislamu, wamekufa katika swala, wamekufa kwenye ibada. Sababu hajulikani mwisho wa mtu utakwenda vipi. Ule mmoja kuita Kuzman aliuawa alikufa katika vita vya Uhud. Alikuwa akipigana vita mkali, watu wakasema Kuzmani bana shujaa Kuzmani, kumbe mtu wa motoni yule. Sasa mashallah mtu apigana watu 17 au watu kadhaa, ama mtu wa motoni. Baada ya shaua makafiri zaidi ya 17 ambaye mtu wa motoni. Mwisho wake anaonekana yule Kuzman alikuwa na jeraha, alijeruhiwa katika mguu wake, akajipiga mkuki, akajimaliza mwenyewe. Akasema mimi sikupigana kwa sababu ya dini, mimi nimepigana sababu kutetea jamaa zangu. Nimepigana si antakuna kalimatullahi hiya al-ulya, mimi nimepigana sababu asabia, jamaa zangu wapigwa na mimi natetea ujamaa, sitetee Uislamu mimi. Akale neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema huyu ni mtu wa motoni, akawa mtu wa motoni. Na mwingine ni Myahudi katika vita hivyo hivyo, Mtume akasema bora Mayahudi ni mkherifu, huyu ni mtu bora kabisa. Huyu ame katika vita watu wakasema huyu jamaa ni Muislamu bwana, akapiga shahada ndani ya vita, hakuswali, hakufunga, hakutoa zaka, hakutoa sadaka, hakusoma Qurani, lakini ndani ya vita akauliwa hapo hapo amesilimu, ikawa mtu bora katika Mayahudi ndio peponi. Huyo ameanza nao Uislamu, ametembea nao, ameutupa mwisho. Huyu ametembea na ukafiri, amekwenda kuokoka mwisho. Sababu mtu hajulikani mwisho wake utakuwa ni vipi. Ndio wale watu wema walikuwa wakiogopea mwisho. Ndio saa zote Mwenyezi Mungu asema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Saa zote usisahau Mungu asikupotoshe moyo wako baada ya kukuongoza. Ndio ambaye Imam Ahmad alipotaka kufa aonekana asema, ambaye asema la ilaha illa Allah, na maiti haambiwi kusema la ilaha illa Allah, hili pia nalo tukumbushe. Ukiona mtu akata roho, wewe sema wewe tu la ilaha illa Allah, ndio talqinul mait, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndio kama mkumbusha na yeye akufuata, sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah, sema la. La ilaha illa Allah, sema la. La ilaha illa Allah, sema la. Watu washtuka, imam mzima, Nasiru Sunna, sahibul musnad, sahibul mihna, mtu amepata mitihani yote ya leo afa hataki kusema la. Akipata fahamu akasema la ilaha illa Allah, akafa. Wale wanafunzi wake wakafanya dhiki sana. Yule mmoja katika manamu akamuona, na maneno yametajwa katika kitabu Tadhkira cha Imam Qurtubi, akamjilia Imam Ahmad katika usingizi, akamwambia shekhi langu umenitia dhiki sana, watu wote kutegemea kuangalia wakati wa anta muhtadhar, waambiwa la ilaha, sema la ilaha illa Allah, sema la la ilaha illa Allah la, baadaye ukasema alhamdulillah, mtu wasiwasi.
Mwambia hujui bana, japokuwa mimi nakataa. Roho Ibilisi amenisimamia, anaambia mtu Yahudia, kufa Myahudi, namwambia la. Mara tena nyuma amesema la ilaha illa Allah, Ibilisi amejilia tena, kama mtu Nasrania, kufa Mnaswara, mimi namwambia la, namwambia la. Sababu shetani huwa na bidii, huwa amekufuata kutoka mwanzo wako mpaka ndani ya swala yako. Sasa asema hili ndio kipindi cha mwisho, mimi nikimkosa hapa huyu ndio nishamkosa. Mtu akisema kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kimwisho wako useme la ilaha illa Allah utaingia peponi. Na hili ilipatikana kwa Abu Zur'a. Abu Zur'a Ar-Razi katika mmoja wa wanazuoni hadithi, alipokuwa ataka kufa amezungukwa na wanazuoni kadhaa wa hadithi, mmoja ni Abu Hatim, wakamwangalia wamwona huyu wafa hasemi la ilaha illa Allah, wafa. Tamwambia vipi huyu si mjinga, huyu ni mwanachuoni, huyu ni mpokeaji hadithi, huyu ni hadithi kwa kumwambia ni mmoja mpokeaji ni hadithi, yumo katika upokeaji, utamwambia vipi aseme la ilaha illa Allah? Kajamaa angaliana, tumwambie usimwambie jamaa kusema la ilaha illa Allah, utausema wenyewe tu la ilaha illa Allah. Basi mwenyewe akamba jamaa, hili neno nilikuwa nikilisema uhai wangu mzima, leo wakati huu ndo nitalipata la ilaha illa Allah. Atamka mwenyewe la ilaha illa Allah, akawa ni mwenye kufariki. Na kuna wengine kaka kufa amesema la ilaha illa Allah, sema no. La ilaha illa Allah, sema la. Ungesema la ilaha illa Allah, auliza tabana bei gani siku hizi? Tabana hizi kipi? Wengine wanasema la ilaha illa Allah, yuko alipoteza ile babu ya shatranji. Malik nani kwa utajalia vidude vimetengenezwa shatranji, sura za picha za masanamu za ndovu za nini. Mwingine kama sema la ilaha illa Allah, asema ina tariqu ila hamami Minjabi, njia ya kumfikisha hiyo swimming pool ya Minjabi iko wapi? Akaambia huyu alikuwa akipenda sana wanawake. Sasa siku hiyo kwenye hamami Minjabi alikuwa mwanamke mzuri sana, akamtongoza yule mwanamke, mwanamke akakataa, akataka kumtumilia nguvu. Yule mwanamke, bana, ngojea bana, usipate tabu, haya mambo ataka tupumzike, haya mambo ataka makini, haya mambo ataka vituo, haya mambo ataka usafi, nipe nafasi niingie na mimi nioge, nijisafishe vizuri, kisha tuangalie ya kufanya tufanye. Mwanamke ingia chooni akamkimbia. Sasa bado kufa, akili yake haioni moto, haioni pepo, haioni akhira, akili yake muona yule mwanamke kwa kwenye macho yake. Iko wapi? Kwa njia nifika hapo hamami Minjabi nikapata yule mwanamke naye nimtaka. Kwa hivyo hii ni muhimu sana kuwa katika msimamo, na yasikitisha wakati mwingine hupata visa vya kustaajabisha. Unaweza kupata mtu akwambia bwana, mimi nimeamua nitoke katika Uislamu. Sababu gani kutoka katika Uislamu? Bwana, nimepokonywa uimamu wa msikiti. Kwa hivyo kutoka leo mimi, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kwa sababu upo kwenye uimamu. Hanga upo kwenye nyumba yako ingekuwaje? Kwa Yesu asifiwe kwa sababu umepokonywa nini? Uimamu. Sasa hiyo,
Umepokonywa nyumba yako binafsi.
unapokonya nyumba yako unasemaje sasa hiyo? Eh? Naona ungazenga msalaba ukatembea nao. Hiyo ni katika sampuli za watu kukosa nini? Msimamo. Au upate Muislamu aingia katika kanisa, jamaa bwana, ile kanisa nataka tulimalize. Tunaona katika mtandao kwamba ile kanisa nataka tufanye nini bwana? Uislamu hawa sote pamoja bwana, jamaa tusaidie ndugu zetu tulimalize ile kanisa. Wewe misikiti iko tele haijamalizika, Uislamu wewe ndio ukimaliza misikiti atakumaliza makanisa. Dini ni dini tu. Wao waweza kutusaidia sababu ni dini ya haki. Mwenye kanisa au sio Muislamu aweza kusaidia kujenga msikiti, hakatazwi. Lakini wewe Muislamu hutoki kwenda kusaidia kujenga kanisa, sababu wewe ni Muislamu, wewe unalo ni haki. Au wewe una shaka au una mshabaha kwa kuwa kanisa na msikiti ni sawa tu. Lakini watu wamefikia, kuna watu wamefikia kwa kujipendekeza na kuangalia hela kwa lugha ya Kitanzania kwamba dini ni dini tu, ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, ukiwa zote dini za Mungu. Wewe hujui kama vitabu Taurati na Injili zote zimetiwa mikono, si Taurati asili. Kisha wewe wajua mtume wako na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad, hakuna mtume mwingine. Kisha wewe hujui kama mtume ametumwa kwa watu wote. Wewe kwani hujui kama hawa Nabii Isa ametumwa kwa kondoo Israeli 12, wewe ni Bani Israeli kwani? Au hawa ambao kwamba unawatetea ni Bani Israeli? Lakini Kwa sababu ya maslahi. Leo maslahi ya jamaa yatatufikisha mbali sana, yatatutoa katika msimamo wa dini. Tumuombe Mwenyezi Mungu na umaskini wetu na tabu zetu au kwa lugha nyingine na njaa zetu tuliokuwa nazo hivi, lakini tufe katika la ilaha illa Allah, tufe katika kitabu Allah wa sunnati Rasulillah, tufe katika dinul haq, tufe katika dini ya haki, tufe katika siratul mustaqim, tufe katika ibada, tufe katika maneno yaliokuwa mazuri kabisa, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi, sababu ulimwengu ni mbaya. Waweza sisi wazazi tukakazana, lakini binti yako ukampoteza. Mabinti pia hupotezwa, unajua na kafiri kama tulivyosema, aweza akapelekwa kanisani kwa sababu kuangalia maslahi.
Tujichukulia mahari tumesema.
Madamu ushapata mali yako, swali zako akaenda kanisani, haya atajua muhimu ni mke tu, dini yake. Wewe mtaka msichana, humtaki Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika mabustani ya pepo, tuko katika mabustani ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia maswahaba, idha marartum biriyadhil jannati fartau, yani mnapopita katika mabustani ya pepo lisheni. Yani mnapopita katika mabustani, kuna mabustani ya pepo, ukifika taka kuleni maki kuleni, fartau maki ni kulisha, kula. Maswahaba akamwambia Mtume, wa ma riyadhul janna, ni yapi mabustani ya pepo? Sasa ukiangalia kuna riwaya tatu, kuna riwaya tatu. Kuna riwaya hilaku dhikri, kuna riwaya almasajidu, kuna riwaya majalisul ilmi. Yani mabustani ya pepo kuna riwaya tatu zimekuja. Riwaya ya kwanza sema ni mahali watu wamtaja Mwenyezi Mungu, na kumtaja Mwenyezi Mungu ndio huku kutoa darasa ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilmu ni dhikri, kwa sababu nasi ya Qur'ani, fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua, sio ahlu dhikri, watu wa dhikri, ulizeni wenye kujua. Kwa hapa ni hila kudhikri, yani ni kikuku, kikuku inakuwa kama kibangili kile cha dhikri. Na katika wengine Mtume asema almasajid ni msikiti, na sisi tuko msikitini. Na katika wengine asema majlisul ilmi, yani kikao cha elimu, na hapa tuko katika elimu. Tutapata elimu ngapi? Tumepata elimu kubwa ya kuhusu al-istiqama. Istiqama ndio kitu kikubwa sana, maana istiqama ni msimamo. Istiqama yatokana na istaqama, yastaqimu, istaqim, istiqama, yani amelingana. Wajua kulingana ni kusimama sawa sawa katika njia iliyokuwa siratul mustaqim. Ndio siratul mustaqim tunaambiwa maana yake ni njia iliyolingana. Ukisikia siratul mustaqim maana ni Qur'ani. Ukisikia siratul mustaqim ndio ni Muislamu. Ukisikia siratul mustaqim ni Mtume Muhammad. Bwana Muhammad katika majina yake kuna jina moja Mtume aitwa siratul mustaqim. Qur'ani yaitwa siratul mustaqim. Uislamu waitwa siratul mustaqim. Na msimamo ndio kitu kikubwa sana na ndio kitu kiliokosekana. Hakuna kitu kimekosekana katika dini kama watu kuwa na msimamo, haswa wale ambao kwamba ni mashehe, wale ambao kwamba ni viongozi, wale ambao kwamba wako ngazi za juu, hukosa ile istiqama kwa sababu ya maslaha na malengo ya kidunia. Utamwona shekhe mwida ashabadilisha madhhab, mwida ashabadilisha msimamo, mwida ashabadilisha jambo, mwida jambo ashalihalalisha, mwida jambo ashaliharamisha kwa sababu msimamo. Leo utaona mashekhe mwida leo uko Ahlus Sunna wal Jamaa, uko huko katika tarika. Mwida shekhe huyo ameingia katika Answari Wahabi wapinga. Mwida shekhe huyo ameingia katika Mashia kutokana na maswahaba. Yaani mtu anabadilisha msimamo. Hata kuna bwana mmoja kule kwetu Nairobi, huyu bwana kwa kipinga sana mambo yetu ya tarika, Mambo madufu pinga, hataki asema hafai, bida ni basi. Muda baada ya muda fulani aonekana yule bwana aliyopinga amefuatana na watoto wa madrasa, na huku wale watoto wamebeba madufu wameenda kusoma maulidi. Jamaa ah, we shekhe, wewe tuambia haifai ni bid'a, mbona leo unakwenda wewe kusoma? Asema jamaa, mshahara hauji tena. Mshahara kumbe kwa shekhe pinga sababu mshahara. Unajua kuna watu ambao wanaitwa lisanu maajur. Unajua lisanu maajur, yani ulimi wa kukodia, ulimi wa kukodi. Kuna watu wanaitwa ulimi wa kukodi, yani ule hunu ulimi unakodishwa. Unajua unakodishwa kama anakodisha nyumba, analipwa mtu, anapawa hela kadhaa, anaambiwa hela hizo wewe tukana mtu fulani, tukana serikali, tukana kiongozi fulani, tukana msikiti fulani, tukana madhhabi fulani, tukana kina fulani, mtukane shekhe fulani, mtukane mwanachuoni fulani, mtukane ustadhi fulani, mtukane imamu fulani, mtukane mwadhimu. Usishtuke kama mtu mkali anasema, kumbe maskini kuna ulimi lisanu majur, umekodiwa ule ulimi wake.
Si ufikiri, si kwamba mtu anakodisha bodaboda.
Tuwachunguze sana. Anakodisha ulimi pia Si boda boda tu na ulimi. Na kuna wengine kuna remote ina kontroli, yanafundiwa kusema hivi, sema hivi. Yaani kuna remote kama ile TV ukiweka unaweka remote sasa. Unataka habari, kuangalia habari, kuangalia mpira, basi unataka kuangalia nyimbo, unataka kuangalia kipindi, basi kuna wengine kuna remote iko mbali. Kwa mtu asipinge tu hivi hivi na wewe ukakubali. Hata kuna bwana mmoja akakumbuka kule kwetu alikuwa akitukana maswahaba kwa sababu Bakar salama, mtu anatukana. Kwa hiyo ndio nimekodiwa no. Jamaa akaanza kumwambia mmoja katika Sunna jamaa, sisi na Bakar ni hivi, sina Bakar akamwambia shekhe, kabla yote hebu niambie walipwa ngapi kwa mwezi? Ah bwana, sina Bakar akamwambia la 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 la, hizo unazolipa kwa mwezi nigewe na mimi, basi jawabu lako ni hilo. Maana kumbe yule bwana anatukana kwa sababu anapewa pesa. Ndio kama tulivyoambiwa mtu anaweza kutoka katika dini kwa sababu ya pesa. Sisi kule kwetu Kenya katika mwaka hunu uliopita, watu kadhaa kadhaa, wanaume na wanawake, walionekana wanaingia kanisani. Tena ati wanaidai wana shida, wana taabu, wana nini, kumbe wana njaa. Kumbe na nini? Ana njaa. Wameahidiwa na yule pasta watalipwa pesa, anatiwa kanisani, anarekodiwa, anatiwa katika macho. Leo utamwona Muislamu anasema neno anatokana na Uislamu, kumbe si yeye, kumbe ni hela. Ashakabidhiwa hela fulani, kwa sababu mtu anaweza kubadilisha msimamo wa hela. Bwana mmoja zamani kulikuwa na tajiri, mtu ana hela nyingi, akawa na mbwa anampenda sana ule mbwa, anampenda, akamweka mahali pazuri, anampakia kwenye gari yake ile Prado ile Pajero, maana tena anapakia sita nyuma, tena mbwa mbaya sana mbwa. Akipanda gari mzuri, akiwekwa katika dirisha, akikuona pana bodaboda mabaskeli na kusoma, angalia ndio mimi katika Prado katika bodaboda tu baskeli ama kusomi. Kweli niambie, ushamuona? Angalieni. Anachungia kwenye dirisha kisha anakuzoma na pana bodaboda. Basi mbwa namna alivyokuwa akimpenda huyo mbwa, huyo tajiri hata ni ajabu. Mpaka mwisho akamnunulia nguo haswa, hakuna zaidi. Akawa mbwa anamvalisha shati, anamvalisha na suruali. Ile mahaba amemzidi. Lakini kwa bahati mbaya yule mbwa akafa, yule mbwa wake akafa. Alipokufa alihuzunika sana. Huzuni yake akataka kufanya yule mbwa kama binadamu. Kamuosha, kamkafini, akamfanyia khidma. Jamaa kaja kala pilau, habu niambie, asomewa wa ila madam sababia ama tika marhuma mbwa fulani. Basi jina la yule mtu mbwa, kaburi lake katengezea, katengeza vizuri. Mji ukachemka, watu wakawa kali, wakakasirika. Mambo gani huyo? Mbwa afanya kama binadamu, mbwa anafanya kama Muislamu. Watu kukafanywa maandamano makubwa, watakwenda kwa ule tajiri kumhoji, kwa nini akafanya mbwa kama binadamu, mpaka kufanya hitima pia.
Kaburi. Wakasema lakini tumwangalie mzee mmoja, mzee wa mji hapa, twende naye ili yule mzee atatutetea. Kamzengea mzee mmoja, bwana, mnao mzee, habari sina bwana, tajiri fulani amefanya mbwa kama binadamu, Muislamu tena amefanya hivi. Ah, hawafanya makosa, tukweni bakora. Jamaa katoa fimbo, tatambua tajiri. Ukatoka na fimbo kwenda paka ule tajiri bwana. Kufika kwa tajiri yule mzee ambaye kwamba alifanya ndio kiongozi, akiingia pale hajazungumza kitu, ameanza kupiga fimbo yule tajiri. Yule tajiri akawa, ngoja mzee bwana, usinipige mwanzo. Kunani? Wewe mambo gani unafanya ukafanya mbwa kama binadamu wewe? Kamfanya hivi, kamfanya hivi, kamfanya hivi. Kaambia bwana, ngoja hebu kaa. Watu nje fanya fujo, unajua tena makelele ile maandamano yale. Akaambia ngoja bwana. Akamweka chini. Hana mbia. Ule tajiri akamwambia bwana, sikiza bwana. Unajua huyu mbwa alikuwa na hela nyingi sana. Hela kabana hana. Sasa katika hela zake alinusia wasia miwili. Mambo mawili ambaye nifanyie. Heja bwana, maana kuna laki zake mbili alinusia. Akaniambia laki moja nifanye gharama za mazishi. Yaani ile mazishi ni gharimie make. Nitumie katika mazishi yake na maziko yake. Na ile laki moja asema mpe huyu mzee wa mji, mpe mpatie. Oh, asante sana, shukrani bwana. Timwa. Haja mambo je ndani matokeo akitoka nje, bwana nyamazeni bwana. Vipi wewe? Mtoe tumuue, tumtetee tumchome. Kama bwana sikizeni bwana. Hebu nisikizeni bwana. Mimi nataka kuambia mambo mawili. Mambo gani? Akaambia jambo la kwanza, msimuingilieni mtu katika hela zake, mamtakiane hata kama mfanya kwa jema sio nini. Ah, shabadilika umeshapata laki moja huko. Sasa istikama. Kisha majamaa pia msema kali sana bwana. Mumjua yule mbwa historia yake, mumjua nasaba yake. Atauliza mbwa nasaba yake. Jamaa tumjui huyu katika vijukuu wa Ashabil Kahfi, yule mbwa Ashabil Kahfi yule. Katika Ashabil Kahfi kuna mbwa, basi tu ni mjukuu wake huyo. Angalia hela hizo. Umeziona hela hizo? Zikakaa nasaba Ashabil Kahfi. Mbwa kheri maki huyo. Hiyo ndio kukosa istikama. Na sisi taka tuwe msimamo. Wajua yataka msimamo wa kupenda na msimamo wa kuchukia. Lakini upende kwa sababu ya Mungu, chukie kwa sababu ya Mungu. Usichukie kwa sababu ya lengo. Maana sisi akupaye utamsifu, asokupa asokunyima utamtukana. Mtu anakupa siku hiyo akakunyima tu, ah bwana leo sina. Utaanza kutukana. Tajiri gani huyo? Huyo ataingia motoni kichwa kichwa. Maana ataingia maguu kwa maguu wewe. Amtia motoni kichwa kichwa kukusaidia wewe. Maana utaingia kwa maguu tu. Lakini akikupa, pepo kifunguliwa kwanza ataingia baada ya Mtume Muhammad ni huyo. Utamtia mwanzo peponi baada ya Mtume Muhammad. Fanya nini? Amekupa. Akikunyima ataingia motoni kichwa kichwa. Ndio sisi. Hii ndio nini? Kukosa istikama bwana. Na hakuna kitu kikubwa kama istikama. Wenyewe kuambia wa min a'zamil karama dawamu istikama. Yaani katika utukufu mkubwa na katika karama kubwa ni kuwa na msimamo. Alkarama ni maana utukufu, na alkarama ni kuwa na karama. Karama ni kitu ambacho kwamba cha miujiza. Yaani hakuna miujiza mikubwa kama kuwa na sababu. Ukisikia mtu ni walii, basi ujue ni istikama. Na istikama kubwa, angalia Bwana Muhammad alionekana nyele nyeupe. Bwana Muhammad alionekana nyele nyeupe, lakini zilikuwa kidogo. Mtume alikuwa hana nyele nyeupe nyingi. Wenyewe sema zilikuwa 17 tu. Mtume alikuwa na nyele nyeupe 17. Angalia maswahaba wanavyompenda Mtume, mpaka nyele nyeupe yenyewe umemhesabu. Hebu fikiria, weza kwa mwenyewe huzijui. Wao wazijua hesabu, maana vile walivyomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaulizwa, mbona wewe umetoka na nywele nyeupe? Alisemaje? Shayabatni suratu Hud wa akhawatuha, yani ilonifanya ni nywele nyeupe mimi ni suratu Hudi na ndugu zake Hudi. Ile suratu Hud na ndugu zake zilizokuwa karibu karibu zilifanya hiyo. Mtume nywele nyeupe amefanya kwa sababu ya Qur'an. Je, mimi na wewe nywele nyeupe tumefanya kwa sababu ya nini? Kuna wengine maskini, poleni sana, wanafanya nywele nyeupe na mwanamke.
Anampenda mwanamke mpaka mwanamke anamfanya mwanamke anamfanya ile nywele nyeupe. Ndio Nabii Ayub katika dua yake moja usema, Nabii Daud, Allahumma inni a'udhu bika min imra'atin tushayibuni qabla al-mashib. E Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwa Mungu nisipate mwanamke atanitoa nywele nyeupe kabla ya wakati wake. Siku hizi watoto kidogo nywele nyeupe hawa. Hebu wafanyeni harusi tu. Mwaka mmoja mkati na nywele nyeupe. Mbona kamzee haraka? Kumbe nyumbani amefanya mzee kule. Mambo huko nyumbani mwanamke anataka dunia na wewe huna. Mwanamke anataka, ndio mwanamke nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Ndio Mtume akasema akhiru zamani itakuwa mwanamume ataangamia kwa sababu ya mwanamke. Mwisho wa dunia mtu atakuwa, maana yule mwanamke atataka mambo na wewe huna, utafanyaje? Na wewe umpenda. Mwanamke anajua anakufanya wewe mwanamume unafanya kama ATM. Unajua ATM? Wale wenye benki wenye account wanajua ATM. Yaani ATM ukienda benki, hata kama benki imefungwa, unaingia katika kirumu tu, kuna meza namba fulani, pesa zina zile pesa unazotaka. Basi wanawake wengine niko ATM. Ukiingia tu wewe, taka hichi, taka hichi, taka hichi, taka hichi. Tena basi hatari kitokea harusi, basi watazetoka na gari watazega. Akatasumbua. Harusi nyumbani, nataka nguo harusi siku 7, ataka nguo 7, ataka nguo 7, hebu utasiwa wapi nguo 7 wewe? Hiyo nguo moja yenyewe huna wewe. Maana unajua harusi tena, si kuna harusi ile bibi harusi anawekwa kitini, kuna siku anaondoshwa kitini, kuna siku anaitwa choni, kuna siku anatolewa choni. Ama mjaona kwenu? Kuna pati, kuna kesha, kuna hina, sijui kuna ukwaju, kuna matama, kuna vitunguu, kuna taumu. Nataka hichi, nataka hichi.
Zote zitaka hela hizo.
Zote nataka hela. Tumekuwa sisi wanaume kusikia kuna harusi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badri furahi na harusi. Wewe una huzuni sasa ya nyumbani kushaka moto, mashaka shaingia nyumbani. Hakuna tena ile furaha.
La haula.
Basi Mtume wengine anafanya nywele nyeupe kwa sababu dunia inashughulikia nini, mabiashara, mahamu, mani, madhiki. Unajua dunia tena usitie katika moyo. Sayyid Abdul Qadir Jilani anakuambia dunia iweke mkononi haikudhuru. Matatizo makubwa ni kuweka dunia ndani ya moyo. Ukiweka dunia ndani ya moyo basi itakupa tabu. Weke hapa tu dunia bana, tewa chapa hapa dunia wangapi? Ishughulikie dunia, fanya dunia, fanya kazi, fungua biashara, fungua magari, lakini usiweke moyoni wewe kwa dunia tu, hamu yako, dhiki zako, hulali huamki, wafikira dunia itafanya hivi, itafanya hivi. Pata hasara kidogo. Basi Mtume alifanya nywele nyeupe na sura tu. Wengine fanya nyeupe na watoto, mtoto kapata mtoto akahasikii. Unajua kuna watu wanazaa vijana, wengine wanazaa vijini. Kuna vijana na vijini. Vijana ni wazuri, lakini vijini vile vidogo vile kwa matata kwa kweli. Mtoto anakupeleka mbio, mimi nashapeleka polisi, wewe sio kwa mzee mtaa, wewe sio kwa shekhe la, wewe bwana tunafanya hivi. Ameiba, amepokonya, amezi, wewe kwa sasa uketi ngoja ni sasa ni sasa. Akibaki yote malizia mtoto. Lakini Mtume asema shaybatni Hud wa akhawatu. Suratu Hud imenifanya nywele nyeupe. Naye akaulizwa kivipi? Akasema katika Suratu Hud kuna aya moja nimefanya mimi niwe na nywele nyeupe. Fastaqim kama umirta. Basi. Yaani Mwenyezi Mungu Allah amwambia Rasulullah, lingana, kuwa na msimamo kama namna ulivyoamrishwa na Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia neno hilo, amwambia Mtume, fasta, angalia fastaqim kama umirta. Yaani neno dogo atasema, lakini Mtume nilifanya awe na nywele nyeupe. Wewe unaweza kusoma kwa na fastaqim kama umirta, ukaona kama uenda mbele tu. Huyo ndo Rasulullah. Sayyidina Bakar aliulizwa ma maana al-istiqama, istiqama nini? Sayyidina Bakar akasema alla tushrika billahi shay'a, usimshirikishe Mwenyezi Mungu chochote, hiyo ndio istiqama. Hasan Umar akauliza ma maana istiqama, asema al-istiqamatu fil amri wan nahi wala taruhu rawaghana thala. Yani istiqama, kuwa na msimamo ni katika kuamrisha na kukataza. Istiqama, ukiona kosa mwambie yoyote, sio so, fulani namuogopa ni mkubwa ni hivi. Maana sisi huchagua mtu akumwambia. Idha saraka fi musharifu taraku wa idha saraka fi mudhaifa qama alhad. Wale watu wa nyuma waliangamia sababu akiona kosa amefanya mtu mkubwa kima atamtetea, lakini afanya mtu mnyonge, basi waswahili kwamba mnyonge msonge, mnyonge msonge koma, mnyonge ata Istiqama fil amri wan nahi, yani kosa ni kosa, awe yote, awe ni lako si lako, awe mpenda msikia, ndio hiyo. Sina masuala ya taruhu rawagana thalib, wala sio kwenda huku kama ule bweha. Unajua bweha ule kama fisi, huyu anasumbuka sana akiona njia panda, akiona njia kuna huku bweha fisi anasumbuka. Kwa nini?
الله أكبر الله أكبر.
Sasa anaona labda huku kumekwenda kiinjo ama huku kumekwenda kiinjo, akienda huku hayuko, akienda yani aenda mpaka huku sharudi, yani ana wasiwasi. Anafanya nini? Ana wasiwasi. Huo ndio bweha. Ama Sayyidina Uthman akasema istaqamu akhlasul amali lillah, yani nimefanya ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali asemaje? Mama anasema asema adul faraid wa kula, wameswali swala zote za faradhi. Wewe ukiswali swala tano una istiqama, utakujua una istiqama. Ukiswali swala tano istiqama. Wataka kujua una istiqama, mambo yote fanya kwa sababu ya Mungu, uwe na ikhlas. Jambo lolote mfanyie Mungu, ukisoma, ukitoa, ukifanya, usifanye kwa sababu ya ria, ndio istiqama. Istiqama umeona kosa mtu yote. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu amesifu akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirati lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Angalia istiqama, Mwenyezi Mungu asema wale waliosema Mola wetu Mwenyezi Mungu kisha wakawa na istiqama na msimamo, basi tatanazzalu alaihim malaika, malaika wanashukia, alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Je, malaika wanaoshukia mahala gani? Ukiwa na msimamo, malaika wanakushukia mahali patatu, unapata bishara mahali patatu. Mahali pa kwanza wakati wa kufa, inda al-maut, wakati wa kufa malaika atakuja kuambia alla takhafu wala tahzanu, yani manake usiogope unapokwenda wala usihuzunike ulioziacha. Maana hofu ni kuogopa wewe, huzni ni kuogopea mtu. Ndio ni Mtume alimwambia Sayyidina Abubakar nini? La tahzan. Maana Sayyidina Abubakar kwa haogopi yeye, amwogopea Mtume. Ndio Mtume akamwambia la tahzan, usihuzunike, inna Allah maana. Maana Sayyidina Abubakar alikuwa na masikitiko ya Mtume. Angalia Nabii Musa alikuwa na yule nyoka, amwambia la takhaf. Maana hofu ni wewe, huzuni mwingine. Ukimwogopea mtu mwingine ndio huzuni, ukijiogopea wewe ndio hofu. Ndio tofauti ya hofu na huzuni. Alla takhafu, wengine kwamba alla takhafu, usiogope yale ambayo kwamba mema yako yamekubaliwa makubaliwa, wala tahzanu, wala usihuzunike kwa madhambi yako shasamehewa. Malaika kwamba alla takhafu wala tahzanu, wakati unapokufa, wakati wa kaburini anakuja kuambia ndani ya kaburi, na ukifufuliwa pia anakwambia hizo bishara za mahali patatu. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao. Waabshiru bil janna, tueni bishara pepo allati kuntum tuadun, ile kwamba tutukweni bishara pepo yetu sisi. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndio mawali. Kwa hivyo sisi Waislamu yataka tuwe na misimamo ya kithabiti, tusirudi nyuma, tukusubali onevu. Na wewe ukipewa majukumu, ukiwa wewe ni kiongozi umepewa wadhifa fulani, uwe usiogope kuwa na msimamo, usipendelee ukaona huyu wamnyanyasa, huyu mfanyie, huyu amkubalia, huyu amkatalia, huyu ampa, huyu mpya. Mimi msimamo wangu ni huyu, mwate zaidi akasirike, amri afurahike, lakini mimi nitakwenda hivi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema nuzulan min ghafur rahim, watapata mashukio kutoka na Mwenyezi Mungu atasamehe. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wala istaqamu ala tariqa, mkilingana katika njia istiqama, la asqainahum ma'an ghadaqa, yani mtapata maji yenye matone maji, yani mtapata kheri. Ndio Sayyidina Umar akasema almalu fil mai, mali hapa katika maji, kila kwenye maji ndio kwenye mali. Angalia hata huko nje, angalia Misri ndio kuna maji, ndio kuna mali. Mahali kwenye ukulima ndio kwenye utajiri, kila kwenye ukulima ndio kwenye utajiri. Sasa nataka tuwe na istikama, msimamo katika dini, msimamo katika imani, msimamo katika ukweli, msimamo katika kila mahali tuna msimamo. Hii ndio tutafaulu duniani na akhera. Lakini kama tuna msimamo hatuwezi kufaulu. Tusikoseni misimamo. Msimamo huu ndio mpaka kufa. Mimi ni hivi, lakini wewe kidogo ukisukasuka wewe huna msimamo. Mtume anasema la yakuna ahadukum imma, asiwe mmoja wenu pamoja na watu. Kuna mtu anaitwa imma pamoja na watu. Maswahaba kama nani? Ule sema ana ma'a nas, mimi pamoja na watu. Watu wakifanya vizuri mimi nitafanya vizuri, watu wakifanya vibaya nitafanya vibaya. Watinu anfusakum, jifanyeni kuwa na msimamo katika msimamo, katika kupenda, katika kuchukia. Usio kama yule bwana mmoja, kulikuwa kuna mikutano, miandamano ya siasa.
Watu wanapita siasa, hawa kupinga, hawa mapinduzi, hawa wakuweka sasa. Jua kuna chama cha mapinduzi, kuna chama cha kuweka sawa. Sasa yule bwana yale maandamano yakipita, wakia mfano ni CCM, basi naye ingia na CCM, CCM, CCM. Akiona ishapita, yuko dukani anafunga duka na akiona kumepita chama kingine cha upinzani, yeye hukifuata. Jamaa kama mbona una msimamo? Akasema ile itakayokushinda mimi niko ndani. Kwa hivyo msimamo wangu kile kitakachokushinda tu. Mimi napenda kadhaa. Mimi sifuate fulani akipata basi. Istikama yako atakaiwe, atakuendelea sana kwa sababu kuna kipindi cha maswala. Lakini mwisho tumesema bwana mmoja aliulizwa una miaka mingapi? Kama umri kuna miaka mingapi? Ule bwana akasema na miaka 30. Baada ya miaka 10 akauliza una miaka mingapi sasa? Akasema na ile ile 30. Jamaa bwana vipi? Zimeruka. Akifika miaka 50, una miaka 30. Sasa mbona ubadiliki wewe? Miaka 20 imepita basi na miaka 50 30. Sasa mimi nina msimamo. Mimi na hata mkaniuliza baada ya miaka 100 nitakuwa miaka 30. Sibadilishi neno langu mimi. Sasa kidogo 30, si miaka 10 40. Mimi sisogei mbele, mimi msimamo wangu 30 tu. Hata miaka iende, lakini mimi hapa hapa kwenye 30 tu. Sisogei mbele mimi. Basi Allah Mwenyezi Mungu atujalie. Ila alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Wallahu rasul alam inshallah. Sasa kipindi tumatie.
Naam, rai ya mzee iko sahihi. Tupate adhana kwanza. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, tumesikia na tumestafidi alhamdulillah kadri walivyotambaa viongozi wetu na mashehe wetu katika darsa yao, na leo wametembea katika neno kuwa na msimamo, na msimamo wameueleza kwa maana mbalimbali. Tumeambiwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipoambiwa kuwa na msimamo ni nini, alisema an la tushriku billahi shay'a, kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Hiyo uking'ang'ana na kutomshirikisha Mungu, hiyo yatosha kuwa ni msimamo. Alipoulizwa Sayyidina Umar bin Khattab juu ya msimamo, naye akazungumza tofauti na alivyozungumza nani? Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akasema bana katika faraidh, tekeleza wajibu, faradhi zote ukidumu nazo, ukidumu na kila kilichofaradhishwa na Mwenyezi Mungu, basi umekuwa na nini? Na msimamo. Kaulizwa Sayyidina Uthman bin Affan akasema kila jambo ulifanye kwa ikhlasi, yatosha kuwa ni msimamo kama kila jambo utafanya kwa lillah, kwa ajili ya nani? Kumbe unaona neno hilo hilo moja tu istiqama, lakini limeenda kila mmoja akalieleza na mahali pake. Kaulizwa Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema msimamo ni kutokuwa wewe wa kubabaika katika haki. Unamwambia mtu kama amekwenda kinyume, mwambie bila kujali yeye ni mkubwa au ni mdogo, ni tajiri au ni maskini. Msimamo wako wewe, mtu akikosea anaambiwa bila kujali cheo chake, heshima yake, nini. Ingawa ile namna ya kumwambia itakuwepo ile ya kistaarabu, lakini sio aachwe kwa sababu mkubwa. Yote hiyo ni nini? Ni msimamo. Lakini kuna wengine msimamo wameelewa vibaya. Sheikh, hawa wametueleza wazee wetu hawa msimamo ule kwa maana ile sahihi, lakini pia kuna mtu anang'ang'ana anasema ana msimamo, kumbe hana msimamo, ni kichaa tu. Wewe una miaka 30 unasema mimi msimamo, umefikisha 50 unasema yangu 30, mimi ndio unafikisha miaka 100, wewe una miaka 30. Huko ni kuipotosha ile maana ya nini, ya istiqama. Kwa hiyo kumbe hii istiqama yaweza kuelezwa kwa usahihi, lakini unaweza pia ukawa unapotosha uking'ang'ana kwamba eti uko kwenye nini, kwenye istiqama. Kuna mwingine ili istiqama analitumia tu ile neno, lakini kumbe analitumia katika kupotosha, wala sio katika kunyoosha. Kwa hiyo Sharifu katueleza istiqama kwa zile maana sahihi, alafu akatuambia wako na wenda wazimu wenyewe wasema na istiqama tu, hata kama ana miaka 70 yeye 30, akifikisha 10 mbele tena, yani hata ukijumlisha 20 mbele anarudi kwenye nini? Sasa tusije tukawa istiqama ya mdomoni, kumbe ni ile ya kienda wazimu.
Na istiqama ile sawasawa kabisa inayotakiwa. Na msimamo katika mbele ya hadhara na ukiwa peke yako, anasema taqullah fi sirri wa alania, sio tena ukiwa mbele ya watu wewe una msimamo, ukiwa peke yako mambo yako yako tofauti. Mwanadamu hujulikana ni mkweli pale anapokuwa yuko peke yake, hana hata mtu wa pili. Pale anapokuwa yuko peke yake, hapo ndio hujulikana ni mkweli, kwa sababu kuna mtu akiangalia kulia, akiangalia kushoto, akaona hakuna anayeniona, anaweza kufanya madudu ya ajabu sana. Huyo hana nini? Hana msimamo. Lakini mwenye imani yake anajua hata kama niko peke yangu hakuna anayeniona, lakini Allah anafanya nini? Ananiona. Kwa hiyo msimamo pia ni sirran wa alania. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya ufahamu katika hili jambo. Lakini pia huko kwenye kupitapita, mashekhe wamepita sehemu zingine, umesikia msimamo ni kukubali hata mateso yanaweza kukupata, kama alivyotolewa mfano Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbali aling'ang'ana na msimamo kwamba Qur'ani sio nini, sio nini.